Mambo 10 ambayo unatakiwa kuyafahamu na baada ya kuyafahamu yatakusaidia kubadilisha hali yako ya uchumi hivi sasa. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kulifahamu, unatakiwa kufahamu wewe ni nani. Mungu alivyokuumba, alikuumba kwa sura na mfano wake, na baada ya kukuleta hapa duniani alikuleta kwa kusudi maalum. Kwa hiyo jambo la kwanza unalotakiwa kulifahamu ni kwamba unatakiwa ujifahamu wewe ni nani, umezaliwa ili kufanya nini. Haujazaliwa ili ufanye kila kitu. Mungu alikuleta duniani kwa jukumu mahususi, na ukilifanya lina uwezo wa kuyaongoza maisha yako na kukupeleka kwenye hatima ya kwako. Wengine huwa wanasema lazima ugundue kusudi la kuzaliwa kwako. Katika maisha yako ni mambo gani ambayo unaweza kuyafanya na hautumii nguvu kubwa, lakini unayafanya kwa ubora. Hauhitaji mtu akuhimize, lakini wewe mwenyewe unajiona ni mwepesi kuyaendea na kuyafanya. Hilo jambo linaweza likawa ni eneo la wito wako au linaweza likawa ni eneo la kukupeleka kwenye hatima yako. Wengine wanakuwa ni wepesi sana kwenye mambo ya ufundi, wengine akili yao ni nyepesi sana kwenye mambo ya kujifunza, labda kuwa mjuzi wa mathematics, kuwa mjuzi wa fizikia au mambo mengine yanayofanana na hayo. Kwa hiyo ukishajua wewe ni nani, umezaliwa kuja kufanya nini, itakuanzishia safari ya kujifunza wewe mwenyewe. Jim Rohn aliwahi kusema ya kwamba the greatest value on earth is not what you get but is what you become. So hakikisha unakuwa mtu wa thamani kwa kuanza kuligundua kusudi la kuumbwa kwako. Litakusaidia kukuongezea shabaha na mlengo wa kuyafuatilia maono yako. Kwa hiyo kaa chini, jiulize umezaliwa kufanya nini, na baada ya kugundua jambo hilo litaanza kuyabadilisha maisha yako. God bless you and see you later.